Nilikutana na Membe Dubai Airport ikiwa ni mara ya kwanza kuonana naye, na hapo ndipo safari yangu ikaanza juu yangu na yeye hadi kufikia hatua ya kutokuwa tu mtu anayeniongoza bali ni kama mzazi. Ni maneno ya katibu wa UWT Msasani ambaye tumezungumza naye kutokea hapa katika mtaa wa TPDC nyumbani kwa marehemu Bernard Camillus Membe aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Tumezungumza naye safari yake ya maisha na jinsi Membe alivyomtoa katika hiyo nafasi aliyokuwa akifanya kazi huko Dubai kwa upande wa VIP kwenye airport na hadi kufikia hatua ya kuwa mwanasiasa na huku akitamani aajiriwe serikalini. Ripoti zaidi ni hizi hapa. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Safari yetu hali ilianza hivi. Nilimpokea akiwa Dubai nikiwa kama VIP pale passenger service. Alifurahi na huduma yangu na hata hakusita kunitafuta aliporudi Tanzania. Kila akija mara na akipita mara kadha wa kadha. Vile vile hata niliporudi nyumbani bado aliendelea kuwasiliana na mimi. Tulikaa, alinipa mwongozo, alinilea kinamna ambayo hakuwa kiongozi tena kwangu, bali alikuwa baba, alikuwa rafiki. Mheshimiwa Membe hakuwahi hata siku moja, kila anapopita hakuwahi kuniacha. Atanipungia mkono kwa namna ya salamu, nikiwa mbali, nikiwa karibu ataniita, tutasalimiana. Alinifundisha mengi. Yeye ndo alionifanya hivi leo mimi nimekuwa ni mmoja of my mentor, naweza nikasema hivyo. Alipenda niendelee mbele, hakupenda nifanye kazi za private. Alipenda nifike kule alipotaka yeye. Alinishauri mengi, alinifundisha mengi. Nimeshtushwa sana na kifo chake. Actually nilikuwa naumwa, lakini leo nilijikuta nimepona.
Pole sana.
Asante, nashukuru. Kwa nikisema kwenye when it comes to siasa, Membe hakupenda kuniacha nyuma. Hata nilipokuwa kamati ya utekelezaji tu, alinipeleka Dodoma kwa pesa yake, alinilipia kila kitu Membe.
Na alipohama chama, je, ulimfuata?
Alipohama chama sikumfuata, niliamini kwamba atarudi. Na alirudi na nilifurahi sana. Hata alipohama chama nilikuwa nawasiliana naye na kimsihi, baba naomba urudi, wewe ndio ulionifanya niwe hivi. Lakini alirudi na nilikuja, nilikutana naye na nikakutana naye pale Hyatt, tukaongea mengi sana.
Unajifunza nini kwake?
Kwa hiyo nimejifunza kwake, nimejifunza mambo mengi. Kwanza alikuwa ni mtu wa msaada sana, alikuwa ni mlezi, alikuwa mfundishaji na alikuwa mchapakazi. Hakujali kwamba mdogo wala mkubwa when it comes to kazi, na hakupenda kunyanyasika, mtu unyanyasike.
Shukrani sana.
Violet Martin Mwankanye.
Tena
Violet Martin Mwankanye, katibu UWT wilaya Kinondoni, kata Msasani, Oysterbay.